Katika maeneo bunge ya Baringo Kusini na Baringo Kaskazini, inakadiriwa kuwa kuna wajane 700 ambao waume wao waliuawa katika visa vya uwizi wa mifugo. Katika maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya wajane duniani yaliyokuwa leo Marigat, mamia ya wajane walijitokeza kuadhimisha siku hii inayolenga kupaza sauti zao kuhusu changamoto zinazowakumba zikiwemo dhuluma, ubaguzi na umaskini.
This county has more widows, over thousands of widows in this county have been due to conflict. With our little resources, we have only been able to support 120.
Margaret Lekoroito ni mjane anayelea watoto wanane. Mumewe aliuawa kwa kupigwa risasi mwaka 2005 katika eneo la Mukutani, Baringo Kusini, na mifugo yao yote iliibwa.
Okora nimekuja kuuliwa mzee, akachukua mali mfugo, akachukua, mimi nabaki tuna watoto.
Anasema tangu wakati huo maisha yake na watoto wake hayajakuwa rahisi baada ya wao kutoroka eneo hilo kutafuta hifadhi Marigat.
Nyumba tunaishi karibu anguke na iko na baridi, mpaka mtoto akashikwa na lemonia, akalazwa ICU wiki 2, akafuta hiyo mashine ya kufumua.
Margaret ana mtoto wa kiume ambaye amepoteza uwezo wa kuona kutokana na ugonjwa wa kisukari. Shilingi 9,000 huhitajika kila anapompeleka mwanawe kwa daktari kusafisha damu. Matibabu hayo hutolewa mara mbili kwa wiki. Changamoto hiyo ya malezi imekuwa mzigo mkubwa kwa mjane huyu.
Kuna mwaka 10 saa hii mtoto na aoni, alipoteza tena macho. Transport ni 1200 na ni siku 2 kwa wiki. Hakuna hata kitu ya kukula.
Katika jamii nyingi, wajane mara nyingi hunyimwa haki za kurithi na hukabiliwa na unyanyapaa kutoka kwa familia aliyoolewa. Mali wanayopaswa kurithi hunyakuliwa na ndugu, jamaa na wazazi wa marehemu.
There's only thing I would probably want to ask the government again, even as they rebuild the school and they rebuild the centers and those kind of things, I want them to consider building, at least iron sheet shelters for those victims.
Katika maadhimisho ya leo, kilio kikuu cha wajane ni ukosefu wa usalama ushughulikiwe kikamilifu ili wasiendelee kupoteza wapendwa wao na kusalia na jamii ya wafarukwa. Winnie Tuitoek, Runinga ya K24.